Karibu katika taarifa yetu ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa. Tumekuandalia mengi ikiwa ni pamoja na mbunge wa upinzani afariki dunia baada ya gari lake kumgonga tembo. Mahakama yasogeza mbele uamuzi juu ya hatima ya Mpina nchini Tanzania. Marekani kutuma wanajeshi 200 Israeli kufuatia usitishwaji mapigano Gaza. Naam. Natumai ubuheri wa afya popote pale ulipo duniani kwa moyo mkunjufu na mikono miwili. Ujambo na karibu kwenye taarifa yetu ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa. Jina langu ni Cantona Joseph. Wapalestina waanza kurejea kaskazini mwa Gaza, huku waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu akimshukuru Rais Donald Trump wa Marekani kwa kufanikisha usitishwaji mapigano. Vikosi vya jeshi la Israeli IDF vimerudi nyuma katika mstari uliokabiliwa ambao ni chini ya mpango wa Trump, lakini IDF inasema itaendelea kuondoa tishio lolote. Hamas ina hadi Jumatatu kuachilia mateka wote wa Israel. Kwa Israel itawaachilia mamia ya wafungwa wa Kipalestina. Haya yanajiri baada ya serikali ya Israeli kuidhinisha awamu ya kwanza ya mkataba wa usitishwaji mapigano na kurejea kwa mateka. Chini ya makubaliano hayo, malori ya misaada yanatarajiwa kuanza kuingia kusaidia watu milioni 2 wa Gaza ambao wengi wao wameyakimbia makazi yao. Wakati huo, vikosi vya usalama vya Hamas vyenye silaha vimeonekana katika mitaa ya Gaza katika maeneo ambayo Israel imejiondoa. Serikali ya kijeshi nchini Mali imewafuta kazi maafisa ya kijeshi wa ngazi ya juu 11 wakiwemo majenerali wawili wanaotuhumiwa kupanga njama ya kuyumbisha serikali. Hatua hiyo inajiri huku kukiwa na kile ambacho baadhi wanasema huenda ni mvutano unaongezeka ndani ya serikali ya kijeshi ya Kanali Assimi Goita. Amri iliyotiwa saini na Kanali Goita inathibitisha kufukuzwa kazi kwa sababu ya kinidhamu. Amri hiyo inafuatia kukamatwa takribani wanajeshi 30 mwezi Agasti kwa madai ya kupanga njama ya kuipindua serikali. Miongoni mwa walioondolewa ni Jenerali Abasa Ndembele, gavana wa zamani wa Mopti, na Nema Sagara, mmoja wa wanawake wachache kufikia cheo cha jenerali katika jeshi la anga la Mali.
Inaelezwa kuwa wote wawili wanaheshimiwa sana ndani ya jeshi. Mahakama Kuu ya Masjala ya Kuu Dodoma imesema inahitaji muda zaidi wa kutoa uamuzi wa mwisho wa usio wa mashaka katika shauri ya kikatiba iliyofunguliwa na mgombea urais wa chama cha ACT Wazalendo Luhaga Mpina na bodi ya wadhamini wa chama hicho. Shauri hilo la kupinga kuondolewa kwake kuendelea na kampeni za kuwania urais katika uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika mwezi huu tarehe 29. Hukumu hiyo inatarajiwa kutolewa hii leo Oktoba 10 kuweka mustakabali wa iwapo Luhaga Mpina ataendelea na mchakato wa kampeni au la. Shauri hilo la kikatiba la ACT Wazalendo inayosikilizwa na majaji watatu dhidi ya tume ya uchaguzi wa mwanasheria mkuu wa serikali ya saa itaamuliwa Oktoba 15 mwaka huu kwa njia ya mtandao. Hata hivyo, hoja zote za shauri hilo la kikatiba inashikiliwa ishasikizwa. Kwa hiyo kipengee kilichobaki uamuzi kuwepo wa mwisho. Upande wa waleta maombi ukiongozwa na wakili John Seka unasema pande zote zilikuwa tayari kupokea uamuzi wa mahakama kuu. Jaji mmoja nchini Marekani ametupilia mbali kesi ya kashfa ya msanii Drake aliyoifungua dhidi ya kampuni ya Universal Music Group kuhusu wimbo wa Kendrick Lamar wa Not Like Us. Katika hukumu ya kurasa 38, Jaji Jeanette Vargas ametoa uamuzi kwamba mashairi ya Lamar ambayo yanamshutumu Drake na washirika wake kuwa mafataki wanaotambuliwa ni maoni yasiyoweza kuchukuliwa hatua na hayangeweza kuchukuliwa kuwa ya kukashifu. Mbunge wa upinzani nchini Zimbabwe Desire Moyo amefariki dunia baada ya gari alilokuwa akisafiria kugonga tembo, vyombo vya habari vya taifa hilo vimeripoti. Ajali hiyo ilitokea alfajiri ya Ijumaa asubuhi wakati Moyo na wabunge wengine wanne walipokuwa wakisafiri katika barabara kuu ya Bulawayo Gweru, kulingana na shirika la utangazaji la serikali ZBC. Alifariki dunia papo hapo huku wabunge wenzake wakipata majeraha. Mbunge huyo ambaye pia ni mshairi anayesifiwa kwa mchango wake katika sanaa amefariki dunia siku moja kabla ya kutimiza miaka 46. Alikuwa mwanachama wa chama cha upinzani cha Citizens Coalition for Change CCC kilichoongozwa na Nelson Chamisa. Jimbo la Nkulumane katika jimbo jiji la Bulawayo ambalo aliwakilisha imethibitisha habari za kifo chake katika taarifa ya kueleza huzuni kubwa na mshtuko mkubwa. Wanajeshi 200 wa Marekani ambao tayari wako Mashariki ya Kati watahamishwa na kuelekezwa Israeli ili kusaidia kufuatilia usitishwaji wa mapigano Gaza, kwa mujibu wa maafisa wa Marekani. Jeshi la Marekani litaanzisha kikosi kazi cha kimataifa nchini Israel ambacho huenda kajumuisha wanajeshi kutoka Misri, Qatar, Uturuki na UAE. Afisa mmoja ambaye amesema kwamba hakuna wanajeshi wa Marekani watakaoingia Gaza na kusema jukumu la Marekani ni kuunda kituo cha pamoja cha udhibiti ambacho kitaunganisha kikosi cha kimataifa kitakachoelekea Gaza. Serikali ya Israel imeidhinisha awamu ya kwanza ya makubaliano ya amani ambayo yanapelekea kusitishwa kwa mapigano na baadaye kuachiliwa kwa mateka na wafungwa. Kikosi kazi hicho kitaongozwa na kamandi kuu ya Marekani CENTCOM yenye makao yake makuu ya kati na kinanuiwa kusimamia makubaliano ya kusitisha mapigano na pia kusaidia kuratibu usaidizi wa kibinadamu. Jeshi la kimataifa lina wajumuisha Israel na Hamas kupitia Misri na Qatar juu ya hali hiyo, ukiukwaji wowote wa makubaliano ya kusitisha mapigano, mmoja wa maafisa amesema. Kikosi hicho kinaanzishwa chini ya uongozi wa IDM Brad Cooper, mkuu wa CENTCOM, ambaye alijiunga na ujumbe wa Marekani katika mazungumzo yasiyo ya moja kwa moja nchini Misri mapema wiki hii, mmoja wa maafisa amesema.
Ni TaarifaYaHabari kutoka idhaa hii ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa, ambapo nazidi kusonga mbele kuhusu baraza la Israeli kuidhinisha mpango wa usitishwaji wa vita na kubadilishana mateka waliobaki na wafungwa wa Kipalestina, ambapo makubaliano ya usitishwaji mapigano kati ya Israeli na Hamas yameanza kutekelezwa rasmi leo hii Ijumaa. Katika awamu ya pili ya matangazo yetu, basi tunajiunga na shirika la DW ambapo ni idhaa ya Kiswahili ya DW katika ripoti za waandishi wa habari. Matangazo haya msikilizaji ni mbashara kupitia idhaa hii ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa. Saumu Njama na taarifa hiyo kwa kina.
Ukanda wa Gaza kuanzisha kipindi cha saa 72 cha kuachiliwa kwa mateka kama ilivyotangazwa na mjumbe wa Marekani Steve Witkoff. Maelfu ya wakazi waliokuwa katika eneo la Wadi Gaza walianza kuhamia kaskazini baada ya tangazo hilo, ingawa mashambulizi makali yaliripotiwa katika maeneo mbalimbali ya Gaza asubuhi kabla ya kuanza kutekelezwa makubaliano hayo. Makubaliano haya ni hatua muhimu kuelekea kuvimaliza vita vya miaka miwili vilivyosababisha vifo vya maelfu ya Wapalestina na uharibifu kwenye sehemu kubwa ya Gaza. Hata hivyo, mpango huo uliopendekezwa na Rais wa Marekani Donald Trump bado una maswali mengi yasiyo na majibu, ikiwemo ni jinsi gani Hamas itavunjwa nguvu na nani atakayetawala Gaza. Licha ya mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amesisitiza kuwa hatua zinazofuata zitalenga kulipokonya silaha kundi la Hamas.
אני רוצה לומר שחמאס
Kwa njia hii tutaidhibiti Hamas, tutaidhibiti kila upande kabla ya hatua zinazofuata za mpango huu, ambapo Hamas itapokonywa silaha na Gaza itafanywa kuwa eneo lisilo la watu wenye silaha. Ikiwa hili litaweza kufanikiwa kwa urahisi, itakuwa vyema, lakini kama sivyo, basi tutatumia nguvu.
בכל מקום שבו נלחמנו בו.
Vikosi vya Israel vimeanza kujiondoa na kuhamia maeneo mapya ndani ya Gaza, huku ikidhibiti takriban nusu ya eneo hilo. Mateka 48 wanatarajiwa kuachiwa, huku Israel ikiamini kuwa takriban 20 kati yao bado wako hai. Orodha ya wafungwa waliotangazwa Ijumaa haikumjumuisha Marwan Barghouti, kiongozi maarufu wa Palestina ambaye mara nyingi ametajwa kama mshikamanishi anayetarajiwa kuleta umoja, lakini ambaye Israel humwona kama mshambuliaji wa kigaidi na wamekataa kumwachilia katika makubaliano hayo. Afisa wa Hamas Khalil Al-Hayya alisema wanawake na watoto wote walioko katika magereza ya Israel wataachiliwa. Katika hatua nyingine, shirika la Umoja wa Mataifa limesisitiza umuhimu wa kufunguliwa kwa mipaka yote ya Gaza ili kurahisisha ufikishaji misaada ya kibinadamu, huku Israel ikiendelea kudhibiti mipaka na kuhakikisha usalama wa magari ya misaada. Akizungumza na waandishi wa habari mjini Geneva, msemaji wa UNRWA Juliette Touma amesema shughuli za ugawaji misaada zinahitajika kwa haraka.
Haya, asante sana Saumu Njama, nazidi kufuatilia taarifa hiyo kwa kina. Lakini msururu ni unaonyesha wana Gaza wanarejea Gaza. Mahakama Kuu Masijala ya Dodoma nchini Tanzania imesongeza mbele hukumu ya kesi mteule wa mgombea nafasi ya urais wa Tanzania kupitia tiketi ya chama cha upinzani cha ACT Wazalendo Luhaga Mpina dhidi ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, na sasa itasikilizwa tarehe 15 mwezi huu. Tupokee chambuzi hii.
Na ni jambo kubwa la linalohitaji kuweza kupata tafakuri pana juu ya mustakabali wa siasa za nchi yetu pamoja na katiba, sababu hili ni shauri la kikatiba, limejumuisha mambo mengi, na kwa kweli majaji wamesikiliza kwa haraka sana. Jumatatu tumefika pale mahakamani na waliamua leo Ijumaa, siku 4 tu mbele, waweze kulitolea maamuzi. Lakini hili ni jambo ambalo limesikilizwa kwa njia ya maandishi, na wanapokuwepo majaji watatu kuna utaratibu wa kimahakama wa namna ya kuyaamua mashauri yanayosikilizwa na jaji zaidi ya mmoja. Kwa hiyo sisi tunadhani kwamba ni utaratibu tu wa kisheria ambao mahakama inapaswa kujiridhisha na iweze kutoa maamuzi ya haki.
Yapo matumaini tarehe 15 mwezi wa 10 pengine mtapata majibu yale ambayo mkitarajia, kwa maana kwamba mgombea sasa kuingia katika kinyang'anyiro.
Sisi tumejenga hoja vizuri tu kupitia mawakili wetu, wameieleza mahakama vizuri sababu za kuwasilisha maombi hayo ya kikatiba ili mahakama iweze kuyatolea maamuzi. Kwa hiyo tuna imani kwamba mahakama itatenda haki.
Na siku zenyewe chache sasa, manake nikiseme kwamba siku zinahesabika, mgombea atapata nafasi kwa wakati huu tena kama matokeo yatakuwa mazuri katika awamu ijayo ya kunadi sera na pengine kwenda kuwakilisha taifa kurusha bendera ya ACT Wazalendo.
Kwa mujibu wa katiba yetu ya Tanzania, mahakama ndio chombo cha mwisho cha maamuzi juu ya masuala yote katika nchi yetu. Kwa hiyo lolote linaweza likaamuliwa. Miongoni mwa mambo ambayo yameombwa na mawakili wetu ni kutaka uchaguzi upelekwe mbele ili itolewe haki ya kisheria ya kumwezesha mgombea wetu aweze kufanya kampeni kama ambavyo wagombea wengine wamefanya kampeni.
Nasema mmejiandaa vya kutosha kwa siku hizi, endapo uamuzi ukasema labda mgombea ana uhuru wa kushiriki, nafasi ya kunadi sera.
Tutaucheza mchezo kwa kadiri ya ambavyo utakavyokuwa umeamuliwa. Sisi tuko tayari na mgombea wetu anasema hata wiki moja inamtosha.
Yote kwa yote, hii hali ambayo imewafika nyinyi inawapeni funzo gani?
Ni hujuma tu za Chama cha Mapinduzi dhidi ya vyama vya upinzani, especially chama chetu cha ACT Wazalendo, na hakuna kosa lolote ambalo sisi tumefanya isipokuwa mifumo yetu ya kisheria za kiuchaguzi na kikatiba zinatoa mianya ya mchezo huu ambao unaofanyika, na hatuna regret yoyote ile katika haya ambayo sisi tumeamua kama chama kwa ajili ya maslahi ya chama chetu na taifa letu la Tanzania.
Ni Aragande, kaimu katibu mkuu wa chama cha ACT Wazalendo cha huko Tanzania, nilipozungumza naye akiwa huko Dodoma katikati mwa Tanzania.
Asante sana Sudi Mnette kwa taarifa hiyo. Siku chache baada ya aliyekuwa balozi wa Tanzania nchini Cuba aliyegeuka kuwa mkosoaji mkubwa wa serikali yake katika miezi ya hivi karibuni, Humphrey Polepole kuripotiwa kutoweka katika mazingira ya kutatanisha, familia ya mwanasiasa huyo inaendelea kupigania kurejeshewa kwa ndugu yao, huku ikionyesha wasiwasi kwa usalama wao wenyewe.
Naye sijazungumza naye. Mimi yeye ndiye alikuwa ananipigia simu wakati haya yote, sijajua kama alikuwa hapa. Mimi nilikuwa najua bado yuko kule kule alikokuwa anafanya kazi. Yeye labda ndio alikuwa anaweza akapiga simu wakati yuko huko. Nafikiri amenipigia simu mara ya mwisho, si ilikuwa mwezi wa ngapi huko nyuma huko, akinisalimia tu basi.
Sasa baada ya taarifa hizi za kwamba kupotea au kutekwa kwa mtoto wako Humphrey Polepole, ulipata wapi taarifa hizi kwa mara ya kwanza?
Waliniambia ndugu zake, kama mwanangu yuko hai naomba wanirudishie, kama kafa naomba wanirudishie nizike. Hilo tu, sina la zaidi. Mimi ni mjane, nimewalea hawa watoto katika njia ya ujane mpaka hapo alipofikia. Wenzio wamekuyeushia kama wanayeyusha mayai au wanayeyusha sijui kitu gani.
Ulikuwa unamwona Humphrey Polepole, pengine unasikia vyombo vya habari Humphrey Polepole akikosoa serikali, uliwahi kupata wasiwasi kuhusu mwenendo huu?
Mimi kwa kweli sijasikiaga kwamba huwa anakosoa serikali, kwa sababu na yeye alikuwa ndani ya serikali. Sijawahi kusikia kwamba anakosoa serikali na yeye yumo ndani ya serikali, hilo sijui, siwezi kulizungumzia hilo, sijui.
Polepole amekuwa ni kiongozi mashuhuri wa muda mrefu. Kutoweka kwake kunaleta athari gani katika taifa na kwako mwenyewe?
Siwezi kujua kama taifa wamepata upungufu wa kitu chochote, lakini mimi kama mzazi, mimi ndio niliyepata hasara. Nimepata hasara kubwa sana.
Wakati huu ambapo sasa Tanzania iko katika niseme taharuki, familia sasa hivi mpo katika wakati gani?
Tuko katika wakati mgumu. Tuko katika wakati mgumu sana, maana hapa sijui kuna watu gani wanatembea tembea usiku hapa, sijui mimi. Nina wasiwasi hata kwenda sokoni nashindwa kutuma watoto. Wanaweza wakadakwa wakati wowote.
Unaweza ukanikumbusha kidogo mama, malezi uliomlea Polepole tangu baba yake kufariki mpaka sasa?
Polepole alikuwa ameshakuwa kijana mkubwa. Baba yake amemwacha akiwa ni kijana anajitambua, anajielewa. Lakini huko nilikotoka nao akiwa wadogo, alikuwa ni kijana mwenye nidhamu na heshima na utii. Na ndio maana viongozi wa serikali walimbeba Naomba mwanangu wanirudishie, awe hai au si hai, nije nimzike, nimuone tu mara ya mwisho. Inatosha, inatosha, inatosha. Naomba kama kuna viongozi wakubwa wanaomshauri huyu mama, naomba mwanangu arudi.
Aya, hapo mamaye mwanasiasa Polepole akisema hafahamu chochote, na ndio yale ambaye ameyapata, amejuzwa na ndugu wa mwanawe ama wanawe wengine ndio wamemjuza. Umoja wa Mataifa umelaani kuongezeka kwa machafuko na mauaji ya raia wasio na hatia kufuatia ripoti za vifo vya zaidi ya watu 50 huko El Fasher nchini Sudan. Hii ikiwa ni kulingana na vyanzo vya tiba na vinginevyo vya eneo hilo. Lilian Mtono na taarifa zaidi.
Hali hiyo kuwa ni janga na inayotisha katika mji huo mkuu wa jimbo la Darfur Kaskazini uliozingirwa. Mtandao wa madaktari nchini Sudan umesema siku ya Jumanne kwamba makumi ya raia ikiwa ni pamoja na wanawake na watoto waliuliwa na wengine 17 walijeruhiwa katika shambulizi kwenye hospitali ya El Fasher linalodaiwa kufanywa na wanamgambo wa RSF siku moja baada ya jingine kubwa kabisa kwenye wodi ya wazazi katika hospitali hiyo hiyo. Dujarric amesisitiza kwamba watu wa El Fasher wamekwama, wanakabiliwa na kitisho na hawapati misaada yoyote, na tegemeo lao la mwisho la huduma ya tiba pia linakabiliwa na kitisho kikubwa, hali anayosema inatakiwa kupingwa na kamwe haikubaliki.
Meanwhile, as global attention is drawn to many pressing events, I don't want us to overlook the tragic situation in Sudan, most horrifically in El Fasher, which, as you know, is the capital of North Darfur.
Wakati huo huo, wakati ambapo ulimwengu umejikita kwenye matukio mengine muhimu, sitaki tupuuze hali mbaya na ya kutisha ya Sudan, na hasa huko El Fasher ambayo kama unavyojua ni mji mkuu uliozingirwa wa Darfur Kaskazini.
Our humanitarian colleagues tell us that since the start of October alone, more than 50 people have reportedly been killed.
Wenzetu wa huduma za kiutu wanatuambia kwamba tangu mwanzoni mwa Oktoba zaidi ya watu 50 kuuawa.
That's what medical association and local sources, of course, condemn this escalation of violence and the killing of innocent civilians.
Tunalaani kukithiri kwa mauaji ya raia wasio na hatia.
Dujarric aidha amesema Umoja wa Mataifa umesikitishwa na ripoti za shambulizi kubwa lililofanywa siku ya Jumatano kwenye msikiti ambapo familia za watu wa El Fasher zilikuwa zimejihifadhi na watu kadha waliripotiwa kuuawa. Ikumbukwe mwezi uliopita msikiti huo ulishambuliwa ambapo kama watu 70 waliuawa, na kulingana na msemaji huyo, sheria ya kimataifa ya kibinadamu iko wazi ikitaka ulinzi wa maeneo ya kidini na wale wanaoabudu katika maeneo hayo. Lakini katikati ya haya yanayoendelea, Umoja wa Mataifa umeendelea kuahidi kuwasaidia watu wa Sudan.
We and our partners remain committed to supporting the people of El Fasher and all those impacted by the conflict across Sudan.
Sisi na washirika wetu tunasisitiza nia yetu ya kuwasaidia watu wa El Fasher na wale wote walioathiriwa na mzozo kote Sudan, na raia ikiwa ni pamoja na watoa huduma walio mstari wa mbele ni lazima walindwe.
However, humanitarians need rapid, safe, sustained, and unimpeded access, and civilians, including frontline responders, must be protected.
Mashambulizi haya ya karibuni ya RSF kwenye mji wa El Fasher ni makubwa zaidi tangu kuanza kwa vita nchini humo Aprili mwaka 2023. RSF inafanya mashambulizi ya karibu kila siku kwenye makambi ya watu walioyakimbia makazi yao na maeneo yanayozunguka mji huo na kuwaua mamia ya raia huku ikizuia njia salama za manusura kuondoka.
Asante sana Lilian Mtono kwa taarifa hiyo ya kutokea maeneo ya Sudan. Nchini Cameroon, kampeni za urais zinakaribia tamati kuelekea uchaguzi wa Oktoba 12. Rais Paul Biya mwenye umri wa miaka 62 anatafuta muhula wa 8 huku upinzani uliogawanyika ukipambana kujaribu kumwondoa kiongozi huyo ambaye amedumu madarakani kwa zaidi ya miaka 43. Wakiombogo na taarifa zaidi.
Vinatawala hewa ya kisiasa nchini Cameroon. Rais Biya hivi karibuni aliendesha mkutano mkubwa wa kampeni kaskazini mwa nchi akiahidi kuimarisha usalama na kupunguza ukosefu wa ajira kwa vijana. Lakini wachambuzi wanasema nguvu yake kubwa juu ya taasisi za serikali na vyombo vya usalama inaipa kampeni yake sura ya uchaguzi usio wa ushindani wa kweli. Dr. Fokun Violet ni mchambuzi wa masuala ya utawala na chaguzi nchini humo.
I think there's still
Nadhani bado kuna uaminifu mdogo sana miongoni mwa umma, kwa sababu wananchi wanaona mchakato huu kama wa alama tu, sio mashindano halisi ambapo tungeweza kupata mabadiliko ya kweli.
have maybe a replacement.
Mpinzani wake maarufu zaidi Maurice Kamto ameondolewa katika kinyang'anyiro baada ya tume ya uchaguzi Elecam kudai chama chake kilikiuka kanuni za uteuzi, uamuzi unaotazamwa kama wa kisiasa. Kujiondoa kwa wagombea Akere Muna na Ateki Seta ambao sasa wanamuunga mkono mwanasiasa Mkongwe Bello Bouba Maigari kumeibua hisia mseto kwamba mabadiliko halisi huenda yasitokee. Katika miji mikubwa kama Yaounde na Douala, wananchi wengi wanasema wanataka mabadiliko, lakini wanaogopa kuzungumza waziwazi kuhusu siasa. Mwanamke mmoja mfanyi biashara anaeleza kwa nini ataamua kupiga kura.
We are just hoping that things get better.
Tuna matumaini tu kwamba mambo yatakuwa bora, kwa sababu hali ya nchi inazidi kuwa ngumu kila siku, na tunatarajia kwamba yeyote atakayeshinda uchaguzi ataangalia matatizo tunayokabiliana nayo kama wananchi. Hiyo ndiyo sababu kuu ya sisi kupiga kura.
All the reason why we ought to vote.
Wachambuzi wanasema ingawa idadi ya wapiga kura walioandikishwa imeongezeka, bado kuna hofu kwamba vizuizi vya usafiri na usalama vitazuia watu wengi kupiga kura siku ya uchaguzi. Dr. Violet anasema upinzani ni dhaifu na haujaweza kujenga umoja wa kweli. Licha ya hayo, kuna mwamko mpya miongoni mwa vijana na wanawake kama anavyoonyesha Hermine Patricia Ndam Njoya, mgombea pekee wa kike anayejaribu kuvunja utawala wa wanaume katika siasa za Cameroon, ingawa anakabiliwa na changamoto ya fedha na ukosefu wa uangalizi wa vyombo vya habari. Kwa Rais Biya, ushindi mwingine hautakuwa tu wa kisiasa, bali uthibitisho wa uhalali wake mbele ya wananchi na jumuiya ya kimataifa. Kwa upinzani, hata kupata nafasi ya pili kwa nguvu kunaweza kuwa ishara ya kuanza kwa mabadiliko. Lakini hali ya usalama, hofu na ukosefu wa imani kwa mfumo wa uchaguzi vinaifanya safari ya kuelekea Oktoba 12 kuwa mtihani mkubwa wa uhalali wa kisiasa wa Cameroon.
Asante sana. Nazidi kusonga mbele msikilizaji, kupitia idhaa hii ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa tunakuletea taarifa ya habari Afrika leo jioni, ambapo wakati huu basi ni wakati ambapo anarejea kwenye studio hizi, ambapo tunakuomba simama na kituo hiki kufikia malengo yetu ya uratibu kwenye hatua ya kuweza kununua transmitter yenye uwezo wa kurusha matangazo yetu mbali na kwa njia nzuri yatakayotanua wigo letu na kuwafikia mamilioni ya watu kwa njia ya FM. Wasilisha mchango wako kupitia paybill number ni 625625, account number ni 012450 85217800 au till number ni 4561468 kupitia mitandao yote. Paybill number ni 625625, account number ni 012450 85217800 au till number ni 4561468 kupitia mitandao yote ya kurusha pesa. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa, ukweli na burudani. Mambo yetu, safari yetu, maisha yetu, utamaduni wetu na imani yetu. Sikiliza idhaa hii kwa vipindi bora, matangazo yenye tija, vilevile ukweli na burudani. Najid Omar vilevile na Sudi Mnette ndio wanaotuelekeza kwa wanayovuma mitandaoni na kurejesha kwenye studio za idhaa ya Kiswahili ya DW.
Vidole tofauti vikigusa pale na kwa Usiniambie.
Haiwezi kufunguka.
Endelea.
Haya, maoni ni mengi. Kwa mfano huyu anasema labda ingejitahidi sana akabuni mfumo huo kupitia suruali za wanaume, pengine kungekuwa na uhakika, lakini ni wazo langu tu, sijasema abuni. Mwingine ya milionea anasema ikiwa mpenzi hayupo na yeye anataka kubadilisha hiyo sidiria atafanya nini? Swali zuri sana. Rainbow Zone anasema hii itapunguza swala la uaminifu, kutokuwa uaminifu katika mahusiano. Lakini subiri, kwa mfano anataka kukoga na mpenzi wake hayupo, itakuwaje? Kwa hiyo wengi wanaona ni jambo zuri, lakini swali linakuja, ikiwa kama haifunguki mpaka mpenzi aweke kidole, Sudi, itafungukaje? Hilo ni jambo ambalo lipo katika mitandao ya kijamii.
Na mimi nataka kuuliza kule Afrika Mashariki itafika lini hiyo?
Inaweza kufika siku hizi mambo wanaweka tu booking kwenye mitandao, kitu kiko mlangoni. Kwa hiyo
Haya.
Haya, sasa tuelekee huko nchini China ambako kuna paki maalumu ama mkusanyiko wa soko la wazazi huenda hapo wakiwa na picha za watoto wao kwa ajili ya kutafuta wachumba wa watoto wao walio ambao hawajaoa. Sudi, umenielewa Ehe, sawa.
Vizuri?
Wazazi huweka mabango yenye taarifa za watoto wao ikiwa umri, elimu, kazi, kipato na mali walizonazo. Soko hili limekuwa desturi ya kijamii huko nchini India ambapo wazazi huunga mkono ndoa za watoto wao ambazo zinaonekana hazijafika katika milango yao kugongewa hodi kwa ajili ya posa. Na zaidi wanaokwenda hapo ni wale wenye watoto kuanzia umri wa miaka 27 hadi 35. Licha ya maoni tofauti, ila wazazi bado wanaendelea kutafuta soko la kuwakaribisha wapenzi wote, jinsia zote, jinsia zote.
Hii ni wa kike na wa kiume au wa kike pekee? Endelea ni maoni kabla sijaweka jambo langu hapa.
Haya, anaitwa Asha Meke anasema ni ya kipekee kuona wazazi wakijihusisha hivi, lakini napenda watoto wawe na uhuru wa kuchagua wapenzi wanaowataka. David Mushi anasema soko hili linaonyesha jinsi gani jamii zingine zinaona umuhimu wa ndoa zaidi kuliko maisha. Fatma Juma anasema napenda wazo la wazazi kuunga mkono ndoa, lakini hili la kuuzwa sidhani kama ni sahihi. Asante Sid.
Mimi siongezi kitu, tusome ujumbe katika mitandao yetu ya kijamii Najat.
Okay.
Naangalia hapa ukurasa wangu wa chaneli ya YouTube. Kuna ujumbe unasema asante sana Deutsche Welle kwa matangazo yenu, nawapata mubashara nikiwa Chunya, Mbeya. Anasema Abubakar Muhammad Labu. Barnabas Kulaya akiwa Moshi, Tanzania, anasema ni jambo jema sana kwa Hamas kurejea, kuonyesha kutii amri ya kutoendelea na vita. Sa Almani anasema pole pole arudi kwa mama yake akiwa salama, akisema hivyo.
Robinson Chamwita kutoka Kyela, Tanzania anasema nauliza Polepole atapatikana? Jeshi la polisi ni wajibu wenu kuhakikisha mwanasiasa huyu anapatikana. Nehemia Nzoisaba wa Bujumbura, Burundi anasema litakuwa jambo jema kwa amani ya kudumu itapatikana huko Gaza. Na Bakari Rabani wa Kigoma, Tanzania anasema itakuwa jambo jema endapo vita itaisha pia huko Gaza.
Na utazama ukurasa wa Instagram, Xavier Kala anasema bora Paul Biya angeacha madaraka. Livin Kalisti Ndege upo Kilema Pofo, Tanzania anasema Umoja wa Mataifa kulaani sana ongezeko la machafuko nchini Sudani haitoshi, chukueni hatua kukomesha uharibifu na uhalifu unaoendelea. Olis Samba wa Arusha, Tanzania anasema hali nchini Kamerun inaonyesha changamoto ya uongozi wa muda mrefu bila ya mabadiliko.
Bida Senga wa Arusha, Tanzania anasema wewe Rais Paul Biya, wakati wa kukaa pembeni na kuwaachia wengine umefika. John Laurent wa Njombe, Tanzania anasema Paul Biya kuendelea ugombea urais wa Cameroon sio sawa kwa umri wako huo. Masanja Kuyanja anauliza Urusi na Ukraine mtashambuliana mpaka lini?
Ulimi una mfupa Paul Biya. Najat, tuwaage wasikilizaji wetu kwa heri kwa wakati huu hadi wakati mwingine, watutegee sikio na matangazo haya yanasikika moja kwa moja kupitia mitandao yetu na kuna post kadha wa kadha huko. Kwa heri.
Pia wa redio wa shirika, shukrani.
Asante sana Najat Omar, vilevile na Sudi Mnette, kiongozi wa matangazo. Hapa hivi na kuelekeza kupokea kiziba mkonga cha siku ya leo. Kiziba mkonga cha sasa. Hiki ndicho kiziba mkonga cha sasa. Kuna watu kwenye maisha hutakiwi kusumbuana nao. Wanapokuwa marafiki wabaya kwako, ongeza thamani na ubora wako zaidi. Kuku watajitenga na tai. Kiziba mkonga cha sasa. Kuna watu kwenye maisha hutakiwi kusumbuana nao, msikilizaji. Wanapokuwa marafiki wabaya kwako, ongeza thamani na ubora wako zaidi. Kuku watajitenga na tai. Ukilalamika tu na bado uko kama wao, watakumaliza. Tofauti ya tai na kuku ni uwezo wa mabawa. Wazungu husema don't play with the chickens. Be different and smart and make sure you make more and more. Na hicho ndicho kiziba mkonga cha leo.